Ukiangalia mechi yao namna ambavyo walivyocheza ni kwamba siwezi kusema Mashujaa walikuwa dhaifu, lakini unaweza ukaona kama ni papatu papatu tu hawajacheza vizuri, lakini mwisho wa siku wamepata matokeo. Kwa hiyo
Yaani kwamba yupi ambaye hakucheza vizuri?
Simba hakucheza vizuri kwenye mechi, hakucheza vizuri, lakini ndio hivyo, unajua mpira ni magoli, ndio hivyo inabidi. Lakini kama kwa mpira ule wakija wakicheza wakutana na sisi, maka anaweza akaumia. Kwa sababu unaona hata wachezaji wenyewe wa Mashujaa wanalalamika kwamba walikuwa wanacheza cheza lafu lafu nini. Yaani kwa kifupi mpira haukunoga sana kwa sababu Mashujaa walikuwa wanacheza ki tactics, ki techniques, lakini wenzetu walikuwa, yaani wenzao walikuwa wanatumia nguvu sana. Mwisho wa siku ndio hivyo, mechi 2-2. Basi tunasubiria tu kwamba yani sasa hivi watusubiri sisi tuweze kuingia hapo tuweze kukutana nao.
Kwamba yani nyinyi JKT mnaamudu vilivyo.
Ni timu ngumu, JKT ni timu ngumu. Yaani kiukweli hii ndio fainali yenyewe. JKT ni timu ngumu, na kwa sababu katika timu ambazo zina miaka mingi sana ni JKT. Yaani ya Mashujaa wamekuja tu juzi juzi, lakini JKT wana muda mrefu pengine hata kuliko hata sisi labda pengine au hata Simba. JKT kipindi kile cha Mburahati Queens, Sayari ndio JKT yupo. Kwa hiyo JKT ni timu ambayo katika hivi vilabu vya timu za wanawake ni timu ambayo ina muda mrefu na wamejizatiti, wako vizuri sana. Yes. Kwa hata ikitokea kama tumewafunga, maana yake tumefunga timu ngumu. Na JKT hata akiingia, ikitokea ameingia finali, siwezi kushangaa, ni timu ambayo iko muda mrefu sana kwenye soka la wanawake.
Bwana, tukitoka nje kidogo ya soka la wanawake, ukiwa kama shabiki wa Young Africans, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa hapa katikati ni kuondoka kwa kocha wenu mkuu Romain Folz, na tetesi zinasema tayari imekamilisha dili la kocha wa timu ya taifa ya Madagascar. Pengine kwako ikitokea ni kweli dili hilo limekamilika, unamuona ni kocha ambaye anakuja kufiti ama kuvaa viatu vya Romain Folz?
Sasa unaniuliza ikitokea jambazi ameingia ndani kwangu nitafanyaje? Nitamuua au nitajiua mwenyewe au nitakimbia? Swali lako limekaa kimtego sana, lakini ikitokea kama ambavyo unasema ni kwamba mimi binafsi uongozi ukiteua kocha au ukichagua kocha au ukiajiri kocha, mimi naenda nao. Ukimfuta kazi kocha, mimi naenda nao. Kwa hiyo mimi niko kwa uongozi zaidi. Naamini viongozi wa Yanga wakiongozwa na Engineer Hersi ni viongozi ambao wanajua mpira. Kama wanamtoa huyu kocha Romain Folz, maana yake wanamtoa kwa sababu, na wewe anayempa majukumu anampa kwa sababu. Naamini kwamba kama wameona kuna changamoto kwenye timu ya Yanga, maana yake huyu kocha anayekuja basi atakuwa amemzidi Folz. Hawawezi kuajiri kocha ambaye atakuwa na viwango chini ya Folz. Naamini kama kweli wana mpango wa kuajiri kocha mwingine.
Wewe kwani unaonaje?
Mimi ninachokiona mimi ni kwamba mimi nakwambiaje, uongozi unavyofanya maamuzi yake mimi naendana nao.
Wewe binafsi unaona kocha afiti?
Nani Romain Folz? Hauwezi ukawa unafundisha timu kama Yanga, timu kubwa afu ukawa ufiti. Ni kubadilisha tu. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa na mashati matatu manne, si kwamba leo ukivaa shati hili kesho ukivaa shati lingine lililovaa jana kwamba halifai. Hapana, ni mabadiliko.
Lakini hata mashati huwezi kubadilisha ghafla na kwa haraka hivi.
Anakwambiaje? Sasa kwa siku mimi navaa mashati matatu. Yaani ukibadilisha shati moja kwenda lingine, sio kwamba leo umebadilisha haulipendi, lakini ni kwa sababu ya mfumo tu. Unaweza kuwa wakati mwingine unaona labda zile falsafa za timu labda zinachelewa kukaa vizuri. Inaweza ikawa hivyo, lakini mpaka uongozi wa Yanga utakapokuja na kauli ya kwamba tumemfuta kazi Romain Folz, pengine ndio nitaongelea kuhusu, kwa sababu mpaka sasa hivi bado hata sijaingia kwenye profile la huyu kocha ambaye inasemekana Madagascar, yali kumwangalia amefanya nini na ana nini. Lakini ukiniambia mambo ya Romain Folz nitakueleza, kwa sababu amepewa mechi 10, ameshinda mechi 9, amepata suluhu mechi 1. Ni kocha mzuri sana, ni kocha bora, na kwa Yanga mpaka sasa hivi manake tunaamini kocha wetu ni Romain Folz. Hata kwenye mazoezi bado huyo kocha yuko na timu. Ila taarifa zenu nyinyi wanahabari pengine mmezipata taarifa mapema kuliko ambavyo sisi au mimi binafsi kuzipata.
Pengine huoni kama ni hatari kwa timu yako kubadilisha kocha kwa kipindi cha muda mfupi ikiwa tayari ligi imeanza? Wengine wanahofia huenda akawa akashindwa kuzoeana na wachezaji vizuri kwa
Tunatamba kwa sababu hata msimu uliopita tulibadilisha makocha watatu na mwisho wa siku tumekwenda kuwa mabingwa. Na kama unakumbuka vizuri, Yanga ndio klabu ambayo ilibadilisha makocha watatu katika msimu mmoja, lakini tumeenda kuwa mabingwa. Alafu alisumbui na tatizo hao tunaopambana nao.
kwamba yenyewe aliwasumbua hata kidogo.
Sasa unapambana na klabu, sikiliza kwanza nikupe viendo. Unapambana na klabu ambayo ni klabu ya urithi. Klabu ambayo anatoka baba anaingia mtoto. Ujue Simba, nisikize vizuri.
Klabu ndio.
Simba ni klabu ya urithi. Mara ya kwanza alikuwa Mohamed nani alikuwa ni Azim Dewji, ndio alikuwa mfadhili wa timu ambayo timu ilikuwa ya kwake. Baadaye akampasia Kasim Dewji, baadaye akaja akampa Mohamed Dewji, manake wanafanya kubadilishana. Na juzi kwenye ile nanili yao alimtambulisha tena dada yake, akasema huyu ndio dada yangu anaitwa Fatuma. Kwa hiyo ukiangalia hiyo ni timu ya ukoo, timu ya urithi, yani ni kama timu ya kifalme. Sasa timu kama hiyo huwezi ukasema tunabishana nao. Kwa kifupi, kama kwa Tanzania hapa hatuna upinzani.
Hapo tunashindana.
Mtu kama unamfunga mara sita mfululizo, sasa kuna upinzani gani? Kwa hiyo sisi hatuhofii chochote, hata kama kocha wa Yanga ukiwa wewe, bado Yanga itachukua ubingwa tu kwa hiki ambacho kinaendelea kwa wapinzani wetu.
Mbona kama mnawachukulia poa ama mnawaandalia
Tunaandaa eti ni kwa sababu wenyewe misingi yao walivyo. Sasa klabu haina tajengo, klabu haina wanachama, klabu niko mikononi mwa mtu, yani klabu imenunuliwa. Mo aliulizwa katika vitu gani ulivyowahi kununua vitu gani? Akasema Simba Sports Club ndio kitu gani alichokinunua. Sasa kama timu ishanunuliwa, timu ya ukoo, timu ya masultani sio ya machifu, kuna nini tena kingine?
kwa na maana muda wote timu inaweza
Timu sio muda wote, timu ishanunuliwa. Fikiria timu yao ina wanachama ni 2000. Sasa 2000 hata wewe unaweza kuamudu. Lakini nena Yanga pale wanachama sasa hivi wanafika karibia ilikuwa 900,000 nadhani milioni wanafika wanachama tu hao. Sasa huwezi kuamudu, lakini ukiwa na wanachama 2000 unaweza. Kwa mfano kama mimi wanachama 2000 naweza kanunulia chai wote wote.
unaona unaweza ukaichukua.
Yaani mimi nikachukua, sasa nawachukua na sehemu moja tu wanachama 2000 unanunulia chai, chakula cha mchana unanunulia na fresh, haina shida. Kwa hiyo ndio maana Mo anaweza kutawala hii timu, na ndio maana anasemaje, akatambulisha ukoo wake je siku ile. Baba yangu unamwona yuko jukwani pale. Dada yangu huyo, maana akitoka yeye sasa akimaliza kuitawala Simba atakuja dada yake naye watampa hiyo timu. Sasa timu ya ukoo hiyo haiwezi kutubabaisha sisi. Sisi tunababaishwa na timu ambayo ina mikakati. Timu ambazo kwa mfano Azam ukiangalia ni timu ambayo ina mikakati, unaweza kusema hii ni timu ya mpira. Lakini kwa maana ya Simba sasa hivi upinzani baina yetu nadhani ushakimbia.
Wanasema wamehama sasa, wako kama international kama vile unavyoona Manchester United.
Nikwambie kitu. Manchester tuliona kwamba alikuwa na mtu meneja alikuwa ni kocha mkuu Ferguson. Umeona eh? Kipindi kile.
Mnyama naye anasema yuko hivi
Nisikilize sasa nikwambie, yule alikuwa ni kocha mkuu. Sasa mbona mnyama anasema kocha mkuu Matola? Mbona Manchester hajasema kocha mkuu Abdalla? Alafu Ferguson meneja. Lakini klabu kubwa zinamtaja kwamba huyo kocha ni mkubwa na huyo kocha ndo meneja. Lakini huku unakuja kusema kwamba huyu ni kocha mkubwa, alafu anakuambia yeye hana CV, anakaa benchi, meneja sio kocha mkuu ni Matola. Nikwambie kitu, mameneja wengi wanakujaga katika mambo ya baa tu na mambo mengine. Kwamba meneja hawezi kuja kuwa Simba. Labda Mo anaanzisha hoteli yake, yule anaweza kuja kuwa meneja. Hilo ndio lilobakia, ni swala la msingi.
kwamba meneja alikuja Simba
Ni meneja wa hoteli ya Mo ambayo inataka kuanzishwa hapo mwaka 2026. Yule ndo yule meneja.
yeye hawatishi kwa namna yote the way alivyo na sifi zake na
Zinaweza nikanitisha labda zile tatu ndo zinaweza zikanitisha. Lakini sisi tatu hata mwalimu wetu wa mazoezi anazo. Hakuna kitu kingine. Na niwaambie tu kwamba hapa turuhusu kuvuta sigara ndani ya vyumba vya michezo. Kwa mfano labda unaweza ukaingia Benjamin Mkapa, KMC, haruhusiwi kuvuta sigara.
hiyo ni tahadhari unatoa.
Hiyo ni tahadhari, no smoking. Ikiwa Mwinyi Zahera alifungiwa kwa sababu amevaa kipensi miaka hiyo, wakati alikuwa Matola naye alikuwa amevaa kipensi, lakini alifungiwa ni Mwinyi Zahera. Sasa sisi tunasema kwamba haturuhusu kuvuta sigara katika uwanja wa Benjamin Mkapa ndani ya vyumba vya kuvalia ama KMC haturuhusu, au Meja Samunyo haturuhusu mtu kuvuta sigara katika vyumba vya michezo. Maana kocha wao anaongoza sana kwa uvutaji wa sigara, mashisha. Kwa hiyo hivyo vitu vimekatazwa.
Bwana, mna mchezo wa dabi ambao bado haujakaribia, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinaumiza kichwa mashabiki wa Yanga ni huenda akakosekana beki wenu Kisiki Ibrahim Bacca.
Ndio.
Mashabiki wa Yanga wengi mnaonekana kama hamkuridhika na maamuzi yaliyotolewa mwisho,
Ni kweli hatujaridhika kwa sababu
lakini inaelezwa walifanya kosa,
ni amefanya kosa la kucheza rafu, ambapo tumeona rafu amechezewa kina wachezaji wengi katika ile mechi walichezewa rafu ya design zile. Na yule nikwambie kitu, Baka haja saini timu mbili kusema labda kwamba ndo umfungie mechi tano. Baka amecheza rafu ya kimchezo, ilibidi apigwe mechi mbili au takriban tatu, lakini tano ni kumkomoa.
lakini wananchi mlisema msimu huu taratibu na sheria zifuatwe.
Zimefuatwa, lakini sio ile ya kumpa mtu mechi tano. Hatujai kuona kwamba mtu kacheza rafu kafungiwa mechi tano. Baka hajamvunja mtu, Baka hajampiga mtu kipepsi, Baka hajacheza rafu ambayo akamkanyaga mtu tumboni kwa makusudi.
Wanasema ni faulu ambayo ingeweza kuhatarisha usalama wa mchezaji.
Sawa, anaweza kuhatarisha, lakini hajahatarishwa. Kama ingekuwa na uwezo itahatarisha usalama wa mwenzio, tunakufungia mechi tano kwa sababu itahatarisha. Kama ingehatarisha angefungiwa tano, lakini itahatarisha ni neno ambalo bado umempa tatu ya mafunzo ya kuonya, lakini tano ni nyingi. Ligi yenyewe ina mechi ngapi bwana? Mpaka unampa mtu tano. Hapa hajapumzishwa na mechi zingine zingine za kucheza rafa au nini. Sasa unampumzisha mechi tano ndio nini? Unakuza ligi kwenda juu ama unaishusha ligi kushuka chini? Hiyo unaishusha ligi. Unampaje mtu mechi tano ambapo amepumzika miezi mitatu kabla ligi haijaanza? Ligi inaanza unampumzisha mechi tano. Ulikuwa unamkusudia labda, au ulikuwa una hasira naye, au ulikuwa una chuki naye?
Hiyo si sawa kabisa. Kuhusu sisi tuna kikosi kipana sawa. Namba 4 anaweza kakaa Tanda Mbwile, namba 5 anaweza kakaa Mwamnyeto, namba 5 anaweza kakaa Jobu. Tuna watu wengi wa kukava ile nafasi.
Na huu uchungu wananchi ni kwa ajili ya Baka tu kukosekana katika mechi zingine au na mnyama?
Sio tuna mnyama. Labda wao walipanga kwamba Baka sikuwepo siku ya mnyama. Lakini Baka sisi nikwambie Yanga ile African, hata ukimchukua Privadinho kuwa namba 5, Simba tunamfunga.
Simba hii kaka ya bwana Pante.
Simba tumefunga ikiwa katika hali mbaya, Simba tumefunga ikiwa katika hali nzuri, Simba tumefunga ikiwa inajitafuta. Hizi rakaa zote tumewafunga Simba. Ukiona sisi Yanga tunafungwa na Simba, basi ujue kuna mambo mengine yamepita, lakini Simba hana uwezo. Mimi katika timu zote ambazo tulizozifunga duniani, tulizoongoza kuzifunga ni Simba tu. Mimi Mtibwa sijamfunga mara nyingi wala Mbeya City sijawahi kumfunga mara nyingi, lakini Simba ndo timu nimeifunga mara nyingi kuliko timu yote duniani. Na Simba ndo timu iliyofungwa mara nyingi na Yanga kuliko kufungwa na timu yoyote duniani.
Bwana binafsi mimi ni kushukuru